Mwalimu anafika huo muda, anajua saa hizi mwalimu mkuu atakuwa amefika, anaingia pale nchui kwenye darasa. Alafu mwalimu mkuu akifika sasa, yaani mwalimu wangu Mwandila mzuri kweli, yaani anawahi kufika, kazi anazikuta zimejaa hapo zilizonakilishwa na mwanafunzi. Alafu sasa anasema sasa anafanyaje? Anawaambia watoto leteni madaftari. Akifika pale ofisini, maswali 50 tiki ziko 6. Maswali 50 tiki ziko 6. Na tiki zenyewe pata usipate, kafe huko na mama yako. Alafu tukifelisha, tukiulizwa tunaanza kusingizia, mnajua watoto kwanza mwanunulii madaftari. Jambo lingine, wengi ni watoro. Jambo lingine, sisi kwanza walimu ni wachache sana, walimu wanne tu. Hivi mkiwa walimu wanne kusema huu ni ubeti, kuna mahusiano gani kati ya nyinyi wanne na kusema huu ni ubeti, shairi ni kitu fulani, features za shairi ni kitu ni hiki na hiki na hiki na hiki? Mama ana imani sana, serikali ina imani sana na walimu. Hebu tuonyeshe, nawaambia ukweli, serikali ina imani sana na walimu. Vishikwambi tulipewa walimu, fedha za likizo tunaletewa walimu tu. Nyakati zingine laana hizi tunajitafutia wenyewe. Lakini pia nimewahi kujiuliza, hivi kwenye fani yetu sisi tuna vitabu vyote, tuna kila zana na maarifa yote tunayo, ni kwa nini hata siku moja kwenye nchi hii sijawahi kuona mtoto anatajwa kwamba huyu mtoto amekuwa wa kwanza nchi nzima ni wa mwalimu fulani? Sio kama wenzangu mwae kujiuliza haya maswali? Mwae kujiuliza? Wanatajwa watoto wengine tutaona kwenye vyombo vya habari. Division sijui nani mtihani wa form 4, mtoto huyu anaitwa Dorothy Mwandila ameperform wonders, lakini sio mtoto wa mwalimu. Haya, njoo sasa design ya shule nyingine. Hiyo shule hiyo ndio wanajigamba, sisi tunafundisha mama, watoto wamebaindi madaftari, wameshoneleza, wamefanyaje. Uliza sasa kinachofanyika huko. Uliza walimu, kwa nini hatufundishi? Nini kilichoingia kwetu? Nini kilichoingia kwetu? Watoto wanafika saa 1 mpaka saa 1 na nusu darasa la 7 hao. Tunawatesa watoto wa watu. Alafu unasema wewe Asha, wewe ndio una mwandiko mzuri. Kesho mnapofika, umesikia Asha? Kesho mnapofika ukurasa huu mpaka hapa mwe mmeandika. Huyu Asha anakwenda pale, yani watoto wanaandika, alafu ukiwauliza sasa haya mlioandika mkabaindi baindi hapa mnaelewa? Sema hey, mama hey, sasa tunaambiwa tuandike, tutafanyaje? Kwa hiyo mwalimu anayetakiwa kuwafundisha watoto saa 9 dakika 20 au asubuhi before saa 2 amempa Asha aidha ni nini? Ni question paper, waandike yote, waandike yote kabisa. Wakishaandika waandike na majibu. Alafu yeye akifika yuko na tai yake au ndio mama amefunga na kilemba chake. Madaftari niliyowaambia yako wapi? Nije kwa walimu wa Kiingereza. Walimu wa Kiingereza, walimu wa Kiingereza, lugha hii wapendwa, hii lugha yes yes and no. Yes yes and no hizi jamani. Ndio maana narudi kule kwenye skimu. Skimu ukishaikosea tu huwezi fundisha walimu. Ukikosea barabara yako huwezi tembea sawa sawa. Skimu ile, zile mada zimeandikwa kwenye syllabus book ya kwanza, ya pili, by just number. It's not necessarily kwamba ile item ya kwanza ndio uianze nayo kama ndio ya Januari. Hello?